Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunakamilisha kazi ambayo tumeifanya kwa takriban miezi au siku 50 za kazi, lakini tuko hapa zaidi takriban miezi mitatu, ambapo mapato yote ambayo tumeainisha kwenye volume 1 revenue estimates sasa tunayatungia sheria. Of course bado kuna mapato ambayo sijaona addendum ikiwa imekuja hapa ya vitambulisho vya wamachinga ambayo bado hayajaweza kuonyeshwa hasa kwenye taarifa hii ya mapato ya serikali, mapato hayo yameelekezwa wapi. Naamini kwamba by kesho wakati tunapitisha, kwa sababu sheria ya fedha ndio hasa inaenda kueffect revenue book ambayo tulipewa hapa. Kwa naamini kwamba addendum itaweza kuja. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna sehemu moja ya mapato ambayo kikawaida hatuioni kwenye Finance Act, lakini tunakuwa tumeipitisha na hatuioni kwa sababu haionekani kama ni kodi. Na hii ni eneo la mikopo na hasa hasa mikopo. Na eneo hili mimi ningependa tuangalie uwezekano wa finance bill zinazokuja tuwe tunalihusisha, tunaweka katika Finance Act kwa sababu ya kuweza kutoa ruhusa ya kisheria kwa serikali, yani bunge kutoa ruhusa ya kisheria kwa serikali kuweza kwenda kukopa, ili tuweze kuwa tunaweka ukomo wa mikopo ambayo serikali inakwenda kuchukua, hasa mikopo ya nje ambayo inakuja kujenga na kuongeza deni la taifa. Kwa mfano, mwaka huu tunatarajia kukopa kwa mujibu wa mfumo wa bajeti, sura ya bajeti ya mwaka 2019-20 jumla ya shilingi trilioni 2.3 kama mikopo ya kibiashara, na ukitazama kwenye ukurasa wa 104 wa hotuba ya bajeti tunakuta kwamba mikopo yenye masharti ya kibiashara tunakwenda kukopa jumla ya shilingi trilioni 2.3, samahani. Lakini sasa ukiangalia kwa mfano, serikali sasa hivi inahangaika kutafuta mikopo kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa mfano, waziri wa fedha na timu yake walipokuwa kule DC Washington kwenye mkutano wa majira ya kipupwe ya mikutano ya Bretton Woods Institutions, walikutana na watu wa benki ya Standard Chartered kwa ajili ya kuomba mkopo wa dola za Kimarekani bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kati kipande cha kuanzia Morogoro mpaka Dodoma na baadaye kwenda mpaka Isaka. Sasa Mheshimiwa Spika, tunaenda kukopa fedha hizi kwa ajili ya reli hii, lakini reli hii ni reli ambayo inakwenda kunufaisha nchi nyingine, hainufaishi nchi yetu kwa sababu ya mwelekeo wa reli yenyewe. Nilikuwa natazama hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, namna gani ambavyo bandari zetu zinaongezeka, zinakuwa kwa kuongeza mizigo. Nimekuta kwamba bandari ambayo ni fastest growing, inayokuwa kuliko bandari zote katika nchi yetu ni bandari ya Kigoma, ambayo mwaka jana imekuwa kwa asilimia 43.7, na bandari nyingine inayofuata ni bandari ya Tanga, lakini bandari ya Mwanza ambako ndio reli inakwenda mwaka jana imekuwa kwa negative 31.8%. Sasa Mheshimiwa Spika, na juzi nilishangaa Rais wa Kongo alipokuja hapa nchini, serikali ilimpeleka kuangalia Stiegler's Gorge, kwenda kuangalia SGR, na alivyoenda kule wanazungumzia kuifanya Rwanda kuwa hub, kuwa logistic hub, SGR iende mpaka Rwanda, Kongo waende kuchukua mizigo Rwanda. Maana yake ni kwamba tunaiua Tanzania, tunaiua bandari ya Kigoma, na bandari ya Kigoma itakuwa haina maana yeyote. Na mimi hili naona ni uhujumu kwa nchi yetu, na jambo hili linapaswa kuzuiwa, na njia pekee ya kulizuia jambo hili ni kuhakikisha kwamba mikopo ambayo tunakwenda kukopa huko nje kujenga reli kwa ajili ya kupeleka kwenye nchi zingine, bunge likatae ili lielekeze mikopo ambayo inakusanywa iende sehemu ambayo italeta maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mazungumzo hapa kuhusiana na swala zima la pamba, na ni dhahiri kwamba wabunge wana wasiwasi kwamba tunaenda kupata matatizo ambayo tuliyapata kwenye zao la korosho. Na waheshimiwa wabunge wamezungumza kwa undani sana namna gani ambavyo tunaweza tukatatua tatizo hili, na mimi sina haja ya kurudia eneo hilo. Jambo moja tu ambalo naomba niwakumbushe na naiomba serikali ichukue kama wazo, kuna haja kubwa kwamba haiwezekani kila mwaka tunakuja hapa bungeni tunalalamika kuhusu kuporomoka kwa bei ya mazao na namna gani ya kuwalipa wakulima. Mwaka jana tulikuwa tuna mgogoro wa korosho mkubwa, haujaisha mpaka leo. Mpaka leo mmesikia mijadala kuhusu korosho. Mwaka huu sasa tuna mgogoro wa pamba ambapo bei iliyotangazwa na serikali na bei ya soko la dunia haviendani. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napendekeza kwamba serikali ilete mswada wa sheria wa kuunda mfuko wa price stabilization ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa tunachanga changa kidogo kidogo, bei za soko la dunia zikiporomoka tuweze kuwafidia wakulima kiwango kile ambacho kimeporomoka, na hatutakuwa tena na mgogoro wa bei za mazao yetu ya kilimo. Kwa naomba serikali ichukue wazo hili, tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara, iende ikalifanyie kazi, na mfumo ambao unaweza kusaidia hili ni kuanzisha mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wakulima, ambapo ndani yake kunakuwa na fao la bei ambao linaweza likatatua matatizo kama haya ambayo tunayapata kwenye pamba sasa hivi na tuliyapata mwaka jana kwenye korosho. Hoja yangu ya mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, inahusiana na mapendekezo ambayo serikali iliyaleta kuhusu sanitary pads. Serikali imeeleza hatua mbalimbali ambazo imechukua. Kamati ya bajeti, na napenda niipongeze sana kamati ya bajeti, imezungumza na serikali. Serikali imeweza kuongeza makampuni ambayo yatapata ile nafuu ya kodi ya mapato ya miaka miwili, kwamba ni makampuni ambayo yapo hivi sasa na makampuni yatakayoanzishwa hapo baadaye. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati tunazungumza hapa, serikali ilitueleza, na ni hoja ambayo Mheshimiwa Bashe pia ameizungumza, kwamba kuna duty remission ambayo imekuwepo toka mwaka 2009, miaka 10, ambapo uingizaji wa raw materials, malighafi za kuzalisha sanitary pads hapa nchini, kodi yake ya ushuru wa forodha ni 0%. Na kwenye kamati ya bajeti serikali imetuletea ushahidi wa namna gani ambavyo hilo limekuwa likitekelezwa. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nina orodha ya makampuni ya Tanzania ambayo yanafaidika na nafuu hiyo, na ni makampuni mawili tu, sitaki kuyataja kwa majina, kutokana na daftari la Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha kwamba serikali inashindwa kutimiza wajibu wake wa kuwaelewesha Watanzania nafuu gani ambazo zipo zinaweza zikatekelezwa ili kuweza kuhakikisha kwamba bei ya sanitary pads inapungua. Na ndio maana mpaka baada ya serikali kubanwa sana ndio tumeweza kufahamu kwamba kuna duty remission hii ambayo ingeweza kusaidia. Serikali ingeieleza toka mwaka jana, serikali ingechukua hatua za kueleza wadau wote katika sekta. Leo hii pengine tungekuwa tunajadili masuala mengine kuhusiana na suala la sanitary pads. Naitaka serikali ihakikishe kwamba hii nafuu inafahamika kwa wazalishaji, kwa sababu ni nafuu ambayo ni kubwa, ni nafuu ambayo ingefahamika toka mwaka jana. Inawezekana leo tusingekuwa na kelele ambazo tunazo mpaka hivi sasa. Hata hivyo, naomba niombe serikali iendelee kufikiria wazo ambalo kamati ya bajeti imelitoa la kuona ni namna gani ambavyo VAT katika bidhaa hizi muhimu na sio kwa wanawake peke yake na hata kwa watoto, zile diapers waziwekee zero rating kwa bidhaa zinazozalishwa ndani na bidhaa zinazozalishwa nje. Ukichukua measures zote hizi ya import duty, ya zero rating, Na hatua za kiutawala za bei elekezi, nina hakika kabisa kabisa kwamba tutaweza kuuza au wananchi wetu wataweza kununua sanitary pads kwa chini ya shilingi 1,500. Inawezekana, inahitajika serikali itimize wajibu wake, wajibu wa kuongoza na sio wajibu wa kutawala. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.